Mtazamaji wangu, tuelekee pwani sasa ambapo wafanyikazi wa maktaba katika mabohari ya kaunti ya Mombasa waliandamana na kuzua taharuki kisiwani humo wakilalamikia malipo duni. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wafanyikazi hao ambao wanasema mgomo huo umeanza rasmi leo. Wengi wao kutoka eneo la Shimanzi wamekashfu wamiliki wa mabohari hayo kwa kile wanasema ni kunyanyaswa na ukiukaji wa maktaba wa makubaliano na utendakazi. Wanasema kilio chao cha kutaka nyongeza ya mishahara kimepuuziliwa na mabosi wao wakitishia kususia kazi. Wengi wao ni wenye kupakua au kupakia mizigo kutoka kwa malori au katika mabohari.
Wakati wanaleta mchele wenye mchele, kuna wengine wamewangojea wanawasema waje sisi tulidi na hawa. Wenye kazi wanasema unalipa shilingi 50 kwa gunia, broker analipa shilingi 6. Hii ndio mambo ambayo imeleta uhasama, imeleta vurugu na kazi zimesimama.
Hata walimu wako na CBA, dokta wako na CBA, wakaleta yao by 50, by 50 inalipa shilingi 15, by 25, by 50 ni 15, hiyo bei yao. By 25 inalipa shilingi 7 na penita, na sumni. By 10 inalipa shilingi 3, lakini yetu ilikuwa ni 20 kwa 10. Hiyo yetu waliweka kando na ile yetu imekuja kisheria.
Tunajua kuwa mafanyikazi masogi ndo anabeba magunia yote ambayo yanaingilia na hapa poti, na wao ndo wanafanya kazi kubwa, lakini bado wanaendelea kunyanyaswa.